Kipindi Kimasomaso kwa mara nyingine tena tukuletea kipindi hiki kutoka kaunti ya Mombasa katika ukumbi wa hoteli ya Chamiachi ambapo hapa mambo yapo. Mtazamaji, hapa nchini Kenya, hapa Mombasa, katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita linaongoza katika kero la mihadarati huko Mombasa, huku ukanda wa Pwani ukiwa mstari wa mbele katika idadi ya watumiaji tegemezi 10,000 wa dawa za kujidunga. Kunani Pwani? Ndio maana tuko hapa tumekita kambi kuweza kujadili swala hili la kero la mihadarati. Karibu, hiki ni Kimasomaso. Jina langu ni Lofty Matambo. Kwanza tupate vidokezo.
Hawa ambao wanatumia haya madawa hawafai kuangaliwa kama wahalifu. Wanafaa kuangaliwa kama wagonjwa kama wengine wale.
Kubwa zaidi ni maadili. Nafikiri lazima turudi kwetu mashinani tujiulize, when did the rain start beating us?
Katika dini ya Kiislamu sio kwamba ambacho kwamba hakikutajwa katika Qur'ani kwamba ni halali.
Na ni lazima kama tuna nia, hili tatizo tunaweza kulimaliza.
Na mtaa wetu wa Kaloleni ndio ulikuwa kwa first class kwa maheroin.
Mashirika mengi leo yamefomiwa kama vitega uchumi.
Mmeshindwa maana mmetishiwa mpaka maisha yenu yako hatarini. Tuache sasa vijana wafanye watakavyo, Mwenyezi Mungu awasaidie. Kwenye mada kuu leo tumekita kambi katika kaunti ya Mombasa kulipasua jipu la matumizi ya mihadarati. Mbunge wa Mvita na wa Kisauni wakabiliwa na waliowapigia kura.
We mume wangu. Sasa angalia nini kule?
Wapi wapi?
Kule.
Wapi wapi?
Funga kazi ni kimbwanga cha wiki.
Hapa sipo Kilingeni, ila maskani ya waraibu wa dawa za kulevya aina ya heroin. Wameketi sako kwa bako, sio kusubiri kitoweo cha mlo, bali wamejumuika katika uraibu wao wa kila siku wa kutumia mihadarati. Kunao wa kuvuta na kunao wa kujidunga sindano kama inavyoonekana hapa. Ni maisha ambayo familia ya mzee Ali Hamisi imekumbana nayo. Ni mwezi jana tu ambapo alimzika mwanaye aliyefariki kutokana na kutumia dawa hizi kupita kiasi. Na si marehemu tu anayemkosesha usingizi, bali wanawe wengine wawili ambao ni waraibu.
Nilikuwa niko na nyumba zangu mbili. Moja ilikuwa ni naishi mimi mwenyewe self container, ambayo ilikuwa iko na kiwanja cha eka 1.5. Haya, na gari, nilikuwa na gari mbili. Haya, nikawa tena na biashara, nikachukua biashara ambayo ilikuwa ni klabu inaitwa Ibiza.
Hussein Gumbo ni kakake mdogo, japo alianza uraibu huu mapema akiwa shuleni na hata kuwa miongoni mwa waraibu wa kwanza wanaojidunga.
Nilikuwa tukivuta masigara wakati niko class 8. Nilivyokuwa niko class 8, sasa mzazi wangu alikuwa ajui, nilikuwa nikifanya siri, kafanya siri, lakini ndugu yangu alikuwa yuko na pesa, ikawa kile nikija nyumbani namsumbua, namwambia nimetumwa, nataka fulani, akinipa pesa naenda kununua mihadarati.
Karibu na familia hii ni mwanadada Fatuma Shuga ambaye amevunja ndoa yake na hata kuwapoteza wanawe baada ya kushindwa kujikwamua kwenye lindi la dawa.
Nilikuwa nina watoto watatu, lakini wawili wakapita, kabaki na mmoja.
Hawa ni miongoni tu mwa waraibu wengi ambao wameanza kutumia dawa za methadone ili kukata makali ya heroin. Wanakutana katika kituo hiki cha urekebishaji tabia cha Teens Watch kwa mlo wa bure kabla ya kupiga kiguu na njia hadi kliniki ya methadone. Mkurugenzi wa kituo hiki hata hivyo anasema kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya waraibu hawa kupoteza uhai.
Hivi sasa naongea, nafikiri siku 2, 3, 4 tumefanya mazishi tofauti ya vijana wetu ambao bahati mbaya Wameaga dunia mlangoni tu mwa methadone.
Daktari Sirengo Martin ambaye anafanya kazi na mradi wa kitaifa wa kuzuia uenezaji wa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa ama NASCOP anasema kuwa maombi yake ni kwa kliniki hii kupanuliwa ili wahudumie waathiriwa zaidi.
And looking at the numbers of drug users in this county, which I'm told is well above 4,000, over time, the number of people who come here to seek for these services will outgrow this facility.
Kamati zile tulizungukia katika kila mitaa na tukatoa paka majina ya wale watu ambao ni agents ama wale peddler wa mambo ya madawa ya kulevya. Mpaka dakika hii hakuna hata mmoja tuliyemuona amechukuliwa, amewekwa korokoroni ama ametuhumiwa kwa jambo lolote.
Mimi najua mtu mmoja kule Kisauni ambaye anajulikana kwa kazi ya kuuza mihadarati, na ameshikwa akatoroka, akashikwa, akala 25 years, leo yuko nje, anatoka vipi? Koti hii ya mfunga, koti hii ya mtoa.
Itataka intelligence ya hali ya juu, itataka subra ya hali ya juu ili kuweza kuwashika wale wanaohusika kabisa.
Watu wadogo wadogo wale ndio huwa wanashikwa sana, lakini wale wakubwa huwa bado wako.
Japo watumizi wa dawa za kulevya wanafurahikia ujio wa dawa za methadone kwa kuwa utapunguza makali ya utumizi wa dawa. Kilichosalia sasa ni kudhibiti ulanguzi wa dawa za kulevya. Tobias Chanji, KTN News.
Na mtazamaji, karibu tuwajue wageni wetu pamoja na washiriki wetu kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Mwisho kabisa kule ni Mheshimiwa Abdulswamad Sharif ambaye ni mbunge wa Mvita, yuko hapa, ana maswali mengi sana ya kujibu kutoka kwa wakazi hawa wa Mvita. Mbona mihadarati itumike sana Mvita? Karibu naye pale ni Hussein Khalid ambaye ni wa kutoka shirika la Haki Afrika, watetezi wa haki za binadamu. Alafu shehe wetu Sheikh Halifa Mohamed vile vile atakuwa anachangia mawili matatu, pamoja na Mama Sureya Hersi ambaye vile vile ni wa maendeleo ya wanawake. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Tukianza tuanze tu na mheshimiwa wetu kule mwisho kabisa. Mbona Mvita iongoze Pwani na Kenya kwa ujumla katika utumizi wa mihadarati?
Kwanza tuweze kuelewa kuongoza kwetu sisi pia ni idadi ya watu walioko katika Mvita ni kubwa zaidi kuliko katika maeneo yoyote. Lazima uangalie kwa idadi ya percentage wise youth population walioko katika eneo la Mvita vis-a-vis ile ambao kwamba wanatumia, na uangalie pia population iliyoko katika maeneo mengine vis-a-vis wale ambao kwamba wenye kutumia mihadarati yale. Pili, eneo la Mvita ni an urban area. Katika constituency zote zilizoko katika Mvita, eneo la Mvita ndio the most urban constituency, na hii shida ya masala ya madawa ya kulevya ukiangalia pale location tuliyoko sisi, na tatizo hili ukiliangalia pia kwa mujibu wa dunia nzima, ni shida ambayo kwamba zaidi ipo katika port areas, port cities. Uende kutoka hapa nenda pita nenda Pemba, nenda Zanzibar, any area ambayo kwamba kuna port area, this problem has been na inajulikana ya kuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo yote haya ukiweza kuyajumuisha, lazima kutakuwa na utetesi huo.
Kwa hivyo tatizo si kwamba kwa nini yaongoze, ni kwa sababu ya idadi ya watu waliopo. Kabla ya kuja kwake Halili, mheshimiwa, hapo hapo tutarudi kwako, acha nitambue uwepo wa Mheshimiwa Ali Mbogo, mbunge wa Kisauni. Karibu sana mheshimiwa. Mpiga kura kama karibu naye msalimie, huenda ukapatiwa lift ukielekea nyumbani baada ya kipindi. Karibu sana mheshimiwa katika swala zima hili la mihadarati. Naam, Khalid, unakubaliana naye ama tatizo liko Mvita, pambane nalo, na labda mwingine atasema anajitetea labda na kuchukua kisingizio cha idadi ni kubwa?
Na nafikiri kwanza aliyoyataja ni mambo ya kweli kabisa kwamba it's the nearest urban center katika ukiangalia katika ile port iliyoko. Na hii port ambayo iko Mombasa haitumikii Mombasa peke yake, lakini ni port ambayo inatumikia nchi kadhaa, Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa hivyo mali yote inayoingia, kuna uwezekano mkubwa wa ile bandari kuweza kutumika kupitisha baadhi ya yale madawa ya kulevya. Pia vile vile ukiangalia population ambayo ameelezea kwamba iko juu ni kweli kabisa, na pia kuna masala ya kihistoria ambayo pia yanachanganyika katika masala haya yote kufanya hii sehemu ya Mvita ama tuseme Mombasa kwa jumla kuwa katika shida kubwa. Kama tunavyofahamu katika nchi nzima pia kanda ya pwani ndio imeathirika pakubwa sana. Kama ulivyoelezea, zaidi ya watu 10,000 ambao wanatumia madawa kwa kujidunga, na ni jambo ambalo sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu kama shirika la Haki Afrika tumekuwa katika mstari wa mbele kujaribu kuangalia ni vipi tunaweza kufanya kazi na viongozi, na si viongozi wa kisiasa peke yake, viongozi wa kidini, viongozi wa kina mama, kuangazia swala hili na kuhakikisha tumeweza kulitatua, kwa sababu hawa ambao wanatumia haya madawa hawafai kuangaliwa kama wahalifu. Wanafaa kuangaliwa kama wagonjwa, kama wengine wale ambao wanahitaji matibabu, wanahitaji mapenzi ili kuweza kutoka katika lile janga ambalo limewapata.
Naam, shukrani sana. Tutakuja hapo tujue kama mmeweza kufanya kazi nao viongozi au la. Shehe, nitakuja kwako, lakini wacha tupate kauli ya mama tetee akina mama wenzake. Hili tatizo la waathiri vipi kama akina mama? Na je, kama anavyosema Halid, wameweza wale viongozi kuondolea udhia nyie kama akina mama watoto wenu wanatumia dawa za kulevya?
Asante sana Lofty. Nafikiri changamoto kubwa imewapata kina mama kama wazazi wa kike katika masala ya madawa ya kulevya. Nyumba nyingi sana zimepata umaskini kwa sababu kina mama wamejaribu kwa njia zote kujaribu kuwarekebisha watoto wao, lakini wale watoto wamejaribu pia kuangamiza wazazi wale. Unakuta nyumba nyingi watu wameibiwa, rasilimali nyingi imepotea kwa sababu ya watoto wale. Ni changamoto, na ni changamoto ambayo mimi nafikiri nataka kukubaliana na wenzangu walivyozungumza, lakini nafikiri kubwa zaidi ni maadili. Nafikiri lazima turudi kwetu mashinani tujiulize, when did the rain start beating us? Kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi kama anavyosema mheshimiwa, umetuambia kuhusu Mvita, kweli Mvita inaongoza, lakini Mvita pia inaongoza kwa mambo mengi. Unakuta pia nyumba nyingi zimevunjika Mvita. Nyumba nyingi Mvita zinaongozwa na kina mama na kina baba hawapo, hawaonekani.
Wako wapi?
Hayo ni maswali tutakatuulizane hapa, kina baba wameenda wapi?
Wako hapa, nafikiri wamekimbia wakaja hapa.
Kwa sababu viongozi, kwa sababu vijana wa kike na wa kiume hawawezi kulewa na mzazi mmoja peke yake.
Naam.
Na imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa wale teenagers. Mama wako overwhelmed. Asubuhi nimekusikia ukisema kina mama hawako katika huu mkutano kwa sababu wakiitwa hawaji.
Naam.
Nataka kukukumbusha leo ni siku ya soko, kina mama wako Kongowea, kina mama wanafanya biashara, kina mama ndio wenye kuangalia jamii zao katika kaunti hii ya Mombasa.
Historia unamaanisha kina baba hawaendi sokoni ndio maana wamekuja hapa?
Lofty, hayo ni yako, lakini kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli kwa sababu kina mama ndio wenye kupeana mawaidha katika nyumba zao, wenye kuhakikisha kuna chakula kwenye nyumba.
Ukweli upo ndani.
Mtoto akiwa mgonjwa, mama yule ndio mwenye kumpeleka mtoto hospitali. Shule kukiwa na tatizo, mama ndio anayekwenda katika shule kwenda kuangalia mtoto ana shida gani. Ukienda polisi, mtoto akitiwa ndani, ni mama anaenda kumtoa mtoto yule. Kwa hivyo tuko na shida, tuna changamoto na kina mama wamebaki peke yao.
Kwa hivyo hawapati msaada kutoka kwa kina baba.
Na tukiongea juu ya mihadarati, kitu kinasikitisha pia, kwa muda mrefu tunaongea juu ya hard drugs, cocaine, maheroin na vitu kama hivyo, lakini viongozi hapa mbele yangu watakubaliana na mimi, siku hizi tuko na mogoka ambayo inaweza kukufanya ukuwe mwenda wazimu kabisa. Na tusipofanya lolote in the next 5 years tutakuwa na wenda wazimu katika huu mji. Tunaongea juu ya miraa inatumiwa vibaya, tunaongea juu ya bangi, shisha juzi ilibaniwa na viongozi wakapiga makelele, na tunajua kitu ambacho katika Qur'an hakikuharamishwa kimekuwa ndio kimekubalika.
Lakini historia anasikia shisha yaleta watalii, tutajadili hilo baadaye. Cha mwanzo tusikie kwa shehe.
Asante.
Shehe, umejulikana sana kama mtobo wa majipu. Hili jipu la pwani Mvita mihadarati walionaje? Tatizo liko wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Itanibidi kwanza kabla ya jawabu lako nimweke sawa Mama Thuraya Hirsi. Katika dini ya Kiislamu sio kwamba ambacho kwamba hakikutajwa katika Qur'ani kwamba ni halali, si hivyo kabisa. Qur'ani imezungumza kwa lugha ya hali ya juu, kila kinachobadilisha fikra, mawazo, kumtoa mtu katika hali yake ya kawaida, hiko chochote kinaitwa ni ulevi. Kwa hivyo ikiwa shisha ni mojawapo ambapo kwamba mchanganyiko wa makokeni na nini na balaa, pia maadamu kinabadilisha fikra pia ni kilevi. Kwa hivyo kwanza nilikuwa nikurekebisha hilo. Na jambo la pili, sisi viongozi wa dini, special baraza la maimamu, tatizo hili la madawa kulevya Tumepigana nalo sana sana, na tumezunguka ukanda mzima wa pwani huu na vituo vyote vya mipaka kuanzia Taveta mpaka Lungalunga, Lamu, Poti, Airport, mpaka kila mahali, kutaka ushirikiano kuhakikisha haya madawa kulevya hayaingii mjini na kuweza kupambana na biashara hii kuweza kuimaliza. Lakini ndugu yangu, kukwambia ukweli, biashara hii inataka moyo mkubwa sana na ina changamoto kubwa sana.
Zipi, Shehe?
Kuweza kupata uhai ni kwa vile uhai uko mikononi mwa Mungu, lakini kama uhai uko mikononi mwa Mungu ni kwa binadamu.
Naam.
Shauri wenye kufanya biashara ya unga, brown sugar na cocaine, zile ambazo kwamba zinatoka nje, wako tayari kumaliza maisha yako kama matezo wanapoona pingamizi ya kuharibia biashara zao. Kwa hivyo hili jambo lataka moyo mkubwa na ushirikiano kati ya nyanja tatu: wananchi wenyewe, idara ya usalama pamoja na mahakama.
Kabla hizo nyanja, Shehe, wacha nikukate kalima kidogo.
Sawa.
Kwa nini pwani? Kwa nini Mvita? Ndo swali langu. Mbona iongoze?
Swala la kusema jawabu ya la kufanya kuongoza ni hilo, siwezi kuwa najua kila neno. Siwezi kusema sababu hasa ya kuwafanya watu wa Mombasa County hiyo utumiaji ni mkubwa zaidi, kile kisingizio chenyewe hasa sijajua ni nini.
Naam, tutarudi kwako tujue, mheshimiwa.
Niweze kuweka kauli sawa tu.
Naam.
Ukiangalia angalia, na mimi nataka kupatia mfano, wakifanya ile inaitwa census, pale wanapokuja wale watu kuhesabu, wale wenye kufanyiwa ile census huwa inafanywa usiku, lakini ukiangalia ile population na idadi ya watu, in actual sense day population ya Mvita is much much higher. So ukiangalia census yetu ya usiku, we are one of the lowest, kwa sababu Mvita kuna residential areas, yani mahali pa watu kukaa, lakini in actual fact wengi wenye kuingia katika eneo la Mvita kuanzia mchana huwa hawalali, si wakaazi wa pale eneo la Mvita. Na wengi wanakwenda pale kuanza kutafuta riziki. Kuna wenye kutafuta riziki ambazo ni za halali, lakini katika eneo lile lile kuna wale wenye kwenda kutafuta riziki ambazo kwamba si za halali. Tumefahamikiana mpaka hapo? Kwa sababu sasa nimeona vile unaliuliza lile swali, pengine na mimi ni gote ndipo ya kuwa maana yake umekuwa ukiinsist na kusisitiza ya kuwa ndani ya Mvita ndio zaidi.
Gonga kabisa. Chaitwa kimasomaso bila kuficha.
Najaribu tena, nimeweza kukuelezea regarding population, najaribu sasa kukuelezea based on facts and figures ya kuwa idadi yetu sisi watu waliohesabiwa katika eneo la Mvita, population yetu according to the census is the smallest.
Naam.
Lakini angalia sasa population yetu according to wale ambao wameregister kupiga kura is one of the highest. Hii inaonyesha wazi ya kwa wale wenye kwenda katika maeneo ya Mvita mchana ni kubwa zaidi. Hata hawa hawa wenye kufanya kutumia madawa ya kulevya wanafanya kazi zao, idha ni kukusanya chupa za plastiki ili waweze kwenda kuuza. Wenye kufanya kazi katika magodauni, akimaliza kubeba kama ni magunia yake ya sukari, anaamua ya kwenda pahali kwenda kujibwenga. Kwa hivyo isionekane ya kuwa wazaliwa pale wakakuliwa pale tukakaa pale tukaoana pale, yani ikawa ni clique ya watu ambao kwamba ni wa Mvita.
Mvita.
Mvita is a very very multicultural. Tuko na watu wa dini tofauti, kabila tofauti, watu kutoka eneo tofauti. We are very cosmopolitan, watu ambao kwamba wameingia kutoka kila sehemu.
Naam. Kwa hivyo wengine ni wageni hawa wanaotumia, ambao wanakuja labda kuendeleza matumizi.
Tumeelewana nadhani.
Mtazamaji, tutachukua pumziko kidogo, usiende mbali, tutarudi katika muda usio mrefu tutajadili swala la kero la mihadarati Mombasa. Usiende mbali.
This is KTN News.